والحمد لله القائل: كل شيء هالك إلا وجهه. والحمد لله القائل: إنك ميت وإنهم ميتون. والحمد لله القائل: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، الآية. والحمد لله القائل: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العلي العظيم. ويقول المصطفى عليه الصلاة والسلام: إن العين لتدمع وإن القلب ليحزن ولا نقول إلا ما يرضي الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. وقال عليه الصلاة والسلام: استعد للموت قبل نزوله. أيها الحاضرون, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, majlis ni adhim na majlis ni kubwa. Inatosha kwamba tumekusanyika kwa ajili ya kumrahamu mtu mkubwa. Mwenyezi Mungu amrahamu mzee wetu Sheikh Salim bin Ahmad bin Tayyib Bajaber, amwekee kila alilofanya katika mizani ya hasanati zake. Na sikuwa mimi ndio mzungumzaji ikawa ndio nimesimama hapa, wako mashehe zangu kwa upande wa kushoto, vile vile wako mashehe zangu kwa upande wa kulia, lakini ile kupatiliza ishara yao wakati wanapokupa ishara, basi kwako wewe huwa ni hasara kutupa ishara kama ile, na sisi huwa tusimama kwa ajili ya kupokea na kuifurahia ile ishara yao wanaotupa, laalla na sisi inshallah tufike pale walipofika inshallah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin lisanuhu fasiha wa riquhu shifa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, hakika nitawaonja kuwaonja kwa mambo mengi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyataja katika yale ambayo kwamba ametuambia kwa uzito kwamba atatuonja nayo. Moja katika hilo ni naqsi min al-amwali wal anfusi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi kwamba atatuonja kwa kutupunguzia nufus, ambazo kwamba nafsi zetu ni hizi ruhu ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala kila moja ameiandikia siku yake ya kuondoka wakati anapokuwa amefika siku 40 ndani ya tumbo la mama yake, ni kule kuondoka. Na almautu haqqun, na kila mmoja atapita kama tunavyoambiwa, almautu babun wa kullu nasi dakhiluhu, mauti ni mlango na ni mlango wa ilzaman na fardan na hatman, kila mmoja lazima apite katika mlango huu. Ndio tukaambiwa lau ingekuwa kuna mmoja ambaye kwamba alikuwa anafaa kuokoka na mauti yasimpate, basi ingekuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam leo tuko naye hai. Lakini maadamu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikwenda, basi hakuna wa kubakia isipokuwa patiliza haya masiku ambayo kwamba uko nayo, ukiondoka uwe ala alaqali umepata kitu ambacho na wewe laalla utatajwa nacho. Lakini tukimwangalia Sheikh Salim bin Ahmad leo, mdomo umejaa, hatujui tutamke namna gani mazuri yake ambayo kwamba yametujaa ndani ya nyoyo, yametujaa ndani ya macho, yametujaa ndani ya maisha yetu ya dini yetu ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, nitawaonja kwa kuwaondolea nufusi, ambao nafsi hizo ni vipenzi vyetu, ni baba zetu, ni mama zetu, ni marafiki zetu. Kwa hiyo wakati mtakapoondokewa na nafsi yoyote katika hao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wabashiri sabirin, wape bishara wale ambao kwamba watasubiri wakati nitakapokuwaonja na lolote ambalo kwamba nimewaambia nitawaonja nao katika hii aya ambayo kwamba nimezihesabu. Wabashiri sabirin Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ameambiwa wape bishara wale ambao watasubiri, na wenye kusubiri ni wale ambao idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wanapopatikaniwa na msiba hawapigi kelele, hawajangusi kwa vichwa, hawatii chomo ndani ya maji, hawawi kwamba wao ndio wamekufa wao badala ya yule aliyokufa yeye husikitika mtu amekufa na yeye huenda kufa. La, si hao. Hao sio wenye kusubiri. Wenye kusubiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kazi yao ni kusema kwamba naam, lililofanyika ni haki, lililofanyika ni la usawa. Limadha? Kwa sababu inna lillah, sisi tumetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa inna ilayhi raji'una, na kwake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala tutarudi. Yeye ndio alotuambia kwamba kullu nafsin, kila nafsi, wal kullu kulli, kila mtu, kila nafsi, hata wanyama pia, dhaiqatul maut, ni yenye kuonja mauti. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliambiwa innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe ni mwenye kuondoka na umma wako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni sunnatuhu fi khalqi. Lau ingekuwa basi kuna mtu fulani huyu amechaguliwa basi haondoki, wacha watu wafe hao watabakia, dunia ingekuwa imejaa, tusingeweza kutembea, ingekuwa hakuna nafasi. Lakini hii ni sunnatullahi fi khalqi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana ya kufanya hivi, sikiliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuambia kwamba innal aina latadma, hakika tunapofiliwa, pamoja na kwamba sisi tunahitajika tufanye subra, lakini jicho hukata chozi automatic tilqaiyan. Hata kama utasema mimi silii, nitajizuia, siwezi, saa ingine utashtuka mwili wako watetemeka na walia na watu wa machozi, na wewe hutaki kulia. Hii ndio maumbile ya kibinadamu. Wa innal qalba la yahzan, kule moyo huhuzunika na moyo na macho nayo hutoa machozi. Lakini tunalotaka kusema katika dakika chache hizi ambazo kwamba tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala apitishe yale ya sawabu na ya tawfiq katika ulimi ili yaingie katika masikio, yapite moja kwa moja yaende mahali yake ambayo kwamba ni nyoyo. Tunalotaka kusema ni kwamba sisi tulofiliwa ndiyo tumehuzunika na macho yetu yametoa machozi, lakini uhakika wa mambo ni kwamba huyu aliotufilia ambaye ni almarhum alwalid Sheikh Salim bin Ahmad bin Tayyib Baajabir, huyu hana haja ya kuhuzunikiwa. Huyu yeye mwenyewe si mwenye huzuni katika kufa kwake, kwa sababu yeye juzi hakufa, bali Sheikh Salim juzi alihuika. Ama tuweza kusema kwamba Sheikh Salim juzi wulida min jadid au qad wulid min duni jadid. Sheikh Salim juzi ndiyo alizaliwa. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu katika yale ambayo kwamba amemtendesha nguvu. Moja ni kule kumkhalikia almaut, kumuumbia mauti. La pili ni kumuumbia uhai. Mwenyezi Mungu asema yeye ni yule ambaye kwamba ameumba mauti na uhai. Mambo haya mawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba kwa ajili ya mwanadamu. Limadha ya Rabb, kwa nini umeumba mauti na ukaumba uhai? Anasema maksudio na lengo na sababu ni liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Lengo na shabaha ya kuumba uhai na mauti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ili apate kuwaonja nyinyi, na ili apate kuwafanyia mtihani, na ili apate kuwafanyia ikhtibar, apate kujua ayyukum ahsanu amala, ni nani katika nyinyi ambaye mumeumbiwa mauti na uhai alokuwa na amali nzuri. Baadhi ya wanazuoni wa tafsiri wanasema kwamba maana liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ay liyandhura man minkum akthara isti'dadan lilmaut, ni nani katika nyinyi atakayekuwa ana istidadi zaidi ya kujiweka tayari na mauti. Na sisi twashuhudia kwamba Salim bin Ahmad Baajabir alikuwa ana istidadi kamili na mauti, alikuwa ana tajhizi kamili na mauti, alikuwa yuko tayari 100% na kuondoka. Kwa nini? Na msisahau kwamba sisi ndio mashahidi wa wenyewe kwa wenyewe. Wewe ni shahidi yangu mimi, mimi ni shahidi yako wewe, yule ni shahidi ya yule mwingine. Ndio ile hadithi iliyopokelewa na Saidina Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu, Asema kwamba mara moja tulikuwa tumekaa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ikatupitikia janaza, ikapita janaza mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba wako pale. Ilipopita ile janaza ya kwanza, masahaba wakanong'ona nong'ona, wakaitaja taja ile janaza, lakini kwa ubaya. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akawa anasikiliza. Ilipopita Rasulullah alayhi salatu wassalam akasema wajabat, imewajibika. Ikaenda dakika kadhaa zikipita, ikapita janaza nyingine. Vile vile masahaba wakazungumza zungumza, lakini wakazungumza kwa khairi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasikia. Ilipopita janaza, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema wajabat. Saidina Anas bin Malik anasema Saidina Umar bin Khattab akamwambia, ya Rasulullah, tumekusikia ukisema wajabat wajabat. Janaza kwanza imepita ukasema wajabat, janaza ya pili imepita ukasema wajabat. Ma maana dhalik, ni nini hiyo ya Rasulullah? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amwambia naam, janaza ya kwanza ilipopita muliitaja kwa shari, muliitaja kwa ubaya, muliitaja kwa ukorofi, muliitaja kwa matatizo ambayo kwamba mwenye janaza alokuwa nayo. Nikasema wajabat, imemwajibikia. Maana yake ni kwamba wajabat alayhi nar, imekuwa ni lazima kwake mtu afanye nini? Aingie motoni. Waliyadhu billahi, Mwenyezi Mungu atulinde na moto. Janaza ya pili ilipopita, mulimtaja yule mtu kwa mazuri, ule mtu mulimtaja kwa khairi, mkamtaja kwa yale ambayo kwamba yanafurahisha. Ndio nikasema wajabat, maanahu wajabat lahu aljanna, imemwajibikia yeye pepo. Mtu kama yule ni lazima aingie peponi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akakamilisha hadithi akawaambia, wa antum shuhadaullahi fil ardi, nyinyi ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi yake. Kwa hiyo maana ya hadithi hii Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atupa kwamba qadar na qada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna anayeweza kujua, lakini fahamu kwamba vile sisi tunavyoamiliana, tunavyoishi, tunavyopishana, kila mmoja ajua huyu ni mzuri na kila mmoja ajua kwamba huyu ni mbaya. Na tusisahau kwamba uzuri na kwa ubaya au uzuri na ubaya si kwa mavazi. Ni wangapi ambao kwamba hata nguo za kuvaa hawana, lakini watu wote wanamshuhudia kwamba huyu mtu ni mtu mzuri. Na ni wangapi ambao kwamba mavazi yao hata peponi watarajia kwamba utakwenda kuyapata, lakini watu wote wanajua kwamba huyu ni khabith, huyu ni mal'un, huyu ni mtu mbaya. Kwa hiyo sisi wenyewe tunavyoamiliana, tunavyokwenda, tunavyokaa, tunavyozungumza, tunavyoambiana, twajuana kwamba sisi wenyewe huyu ni mzuri na huyu ni mbaya. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe wengi wa kutokea ushahidi wa uzuri. Sheikh Salim bin Ahmad, umma ndani ya Kenya, bali ndani ya Sharqi Afrika, bali na nje ya Sharqi Afrika, ni mashahidi wake insha Allah kesho siku ya Kiyama kwa mema yake alokuwa akiyafanya, kwa sababu kuanzia afe na mpaka leo kila watu unaomsikia wakizungumza kuhusu yeye wanamtaja kwa uzuri. Na mimi nasema kwamba mazuri ya Salim aliyoyafanya tukiyataja tuyapunguza, kwa sababu hatuwezi kufikia mahali alivyofikia. Juzi tukizungumza tukasema kwamba ule mfuriko na ile zahma iliyokuja katika Madrasatul Madina kumzika Sheikh Salim bin Ahmad, lau tungefanya manake research na kutafuta ni nani katika hawa ambao wamehudhuria asiyejua kuzungumza, ni nani katika hawa ambaye hana malaka ya kuzungumza, ni nani katika hawa ambaye kwamba ni duni wa kujua kuzungumza, kisha tukamchukua yeye tukamsimamisha katika mimbar, bana sema kuhusu huyu mtu. Basi wallahi alazim angezungumza mazungumzo ambayo yangejaza kalimati za wanazuoni wote kwa kumtaja kwa uzuri Salim bin Ahmad. Limadha? Kwa sababu ya uzuri wake alioyafanya, matendo yake mema aliyoyafanya, hamu yake ilivyokuwa ziada katika kufanya mazuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweza kusema kwa ibara nyingine, Mwenyezi Mungu Salim na wenzake na watu sampuli yake, hao ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa pepo ndani ya ardhi kabla hawajaondoka. Hiyo ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, atuambia la hasada illa fi ithnatayn, hakuna kuhusudiana isipokuwa kwa mambo mawili. Mmoja ni tajiri ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mali na mali yake amekuwa na shaghaf, amekuwa na shauq ndani ya moyo wake kwamba ayatumie katika sabilillahi Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndivyo alivyokuwa Salim bin Ahmad na wengine ambao kwamba wako hai. Mwenyezi Mungu atuwekee, Mwenyezi Mungu awape himma zaidi na awajalie wafanye ziada, na kila hatua wakiinua wapate ibra kwamba wama dunya wama hadhihi dunya bidari iqamatin wama hiya illa katariqi ila alwatan.
Tulisema kwamba Salim juzi hakufa, alihuika, amekwenda katika uhai, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alladhi khalaqa almauta wal hayata, Mwenyezi Mungu aliumba mauti akaumba na uhai. Manake mauti ni haya ambayo kwamba sisi tuko katika dunia halafu tukafa, kwa baadhi ya riwaya za tafsiri za wanazuoni. Wal hayata ni uhai ambao kwamba tutakwenda baadaye, lakini huo uhai wa huko fahamu, ima ni uhai wa uzuri ama uhai wa ubaya. Ndio haya au hizi abiyati za Imam al-Haddad atuambia, wama hadhihi dunya bidari iqamatin wama hiya illa katariqi ila alwatan. Hii dunia haikuwa kwamba ndio darul muqam, hapa si mahali pa kukaa ya Muslim. Kama ni mahali pa kukaa, mababu zako wako wapi? Hawako. Wao wamepita, watoto wao wakapita, wajukuu zao wamepita, na sisi tutapita. Yalla biha yalla bi husnul khatima. Mwenyezi Mungu akituondosha atuondoshe kwa husnul khatima. Al-Imam al-Haddad akasema wa maddaru, amesema hii dunia si nyumba ya kukaa, lakini ukitaka kujua nyumba ni gani, anasema wa maddaru illa jannatun liman ittaqa wa narun liman lam yattaqillaha fasma'an. Anasema ukitaka kujua nyumba ambayo kwamba ndiyo nyumba darul maqar, darul istiqrar, darul abad, nyumba ya kutulia ambayo kwamba ndio nyumba yako, anasema wa maddaru illa jannatun, haikuwa nyumba yako isipokuwa nini? Ni pepo. Lakini usisikie ni pepo ukafikiri kwamba ni pepo tu utakwenda, la, jannatun liman ittaqa, yule ambaye kwamba atamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayepata pepo. Kwa hiyo ukiwa wamcha Mungu, ikiwa wafanya matendo mazuri, kwa sababu kucha Mungu ni kutenda matendo mazuri. Fanya lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ataka lifanywe, wewe wamcha Mwenyezi Mungu. Usifikiri kucha Mungu ni kukaa chumbani na kujitilia loki ndani ya rumu ukasema namuogopa Mungu nisitoke. Nani alikwambia Mungu uko nje? Huwa fi kulli makan, inna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Kumcha Mungu huwa ibaratun an imtithali awamirillahi wa ijtinabi nawahihi, maanahu alla yafqidaka haythu amarak wa alla yaraka haythu nahak. Mwenyezi Mungu asikukose alipokuamrisha akupate, na asikupate mahali alipokataza kuwa wewe utakuwa ushamcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akikuweka mahali hiyo, basi fahamu ile janna aliyotaja Imam al-Haddad, wewe uko ndani. Wa madaru illa jannatun liman ittaqa, nyumba ni pepo ya yule ambaye kwamba amemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa naru liman lam yattaqillaha fasma'an, na nyumba nyingine ni nyumba ya moto kwa yule ambaye kwamba hakumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuokoe na moto wa Jahannam, atupe himma ya kuweza kumcha yeye na kufanya matendo mazuri. Bil khulasa, wakati hautoshi, ndio tukasema tukitaka kuzungumza kuhusu matendo ya Sheikh Salim bin Ahmad, sisi si ahli ya kuweza kuzungumza. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremshe malaika aje asimame hapa aseme haya, mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kuzungumza mema aliyoyatenda Sheikh Salim, kwa sababu yaliyokuwa yanajulikana ni mingi ni mingi, na yasiyokuwa yanajulikaniwa ni double ama triple ya yale ambayo kwamba watu wanayajua. Sheikh Salim alikuwa ameelekea katika kujenga nyumba za akhera. Misikiti ambayo kwamba amejenga ni mengi ambayo kwamba hayana idadi. Tukizungumza na mtoto wake Said bin Salim asema tulikuwa tukiandika, lakini baadaye tukasahau, tukaachana nayo, kwa sababu ni kama alikuwa ashapitia shida, alikuwa ashapitia tabu kwa mambo yake mengi anayofanya. Nikimuuliza asema zile ambazo kwamba alikuwa tumefikia ni misikiti 30. Ile ambayo alikuwa amefika ni misikiti 30. Madaris tahaddath anha wala haraj, darul aitam tahaddath anha wala haraj, yaduhu ala alfuqara tahaddath anha wala haraj, yaduhu ala alaramil tahaddath anha wala haraj. Mambo ya misikiti, ya madrasa, nyumba za mayatima, wanawake wasiokuwa na waume, sadaqat. Na watu kwa Salim ni watu sampuli mbili. Kuna watu ambao kwamba wanamjua na kuna watu ambao kwamba hawamjui. Wale ambao kwamba hawamjui, kuna wale ambao kwamba anawasaidia na yeye wenyewe, wao wenyewe hawamjui Sheikh Salim. Manake mawaqif kadha wa kadha ambazo kwamba zimepatikaniwa, anawasaidia huzungumza na yeye, pengine wakitoa salamu kwamba tusalimieni Sheikh Salim, na yeye ndiye Sheikh Salim hawamjui. Kama hali ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, Makureishi walikuwa wakiamiliana naye na wageni walipokuwa wakija wanazungumza na Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, na huko hawamjui Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mambo aliyofanya Sheikh Salim bin Ahmad ni mambo mengi, Mwenyezi Mungu ambarikie mwenyewe. Ndio tukasema yeye hakufa juzi, amehuika, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashatuahidi, innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, na nyumba ni nyumba ya pepo kama alivyosema al-Imam al-Haddad, wale watakaofanya mazuri marejeo yao ni katika Jannatul Firdaus. Imani yetu kubwa ni kwamba Salim bin Ahmad yuko katika pepo inshallah. Mwenyezi Mungu amtakabalie, amtilie baraka, amwezeshe, manake amtilie nur ndani ya kabri lake na asione isipokuwa yale mazuri. Hafawati za kibinadamu ndogo ndogo hazikosekaniwi, hiyo ni kawaida na ni jibili, jambo la kawaida, maumbile mwanadamu kukosea, lakini tuna imani kwamba yale Salim aliyokosea Mwenyezi Mungu inshallah atamkunjia ayatupe kando kwa yale mazuri ambayo kwamba ameyafanya. Alikuwa ni tajiri, lakini hakukaa kama tajiri. Ukikaa na yeye kama tulivyosema, usipomjua huwezi kujua kwamba huyu mtu ni tajiri, ana pesa. Anakaa na wewe, anazungumza na wewe. Tumewahi kuishi naye muda fulani, Mwenyezi Mungu alitujalia kuishi naye. Tukikaa na yeye mpaka sisi wenyewe tunaona haya, sisi bana, sisi ni wafanyikazi wake huyu mtu, na yeye anakaa na sisi time zote, ataka yeye sisi tuwe na yeye, tuzungumze na yeye, atuchekeshe, kama kuna kitu tuzungumze, tushauriane. Hii ndio hali aliyokuwa nayo. La mwisho kumalizia, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam asema ista'idda lilmauti qabla nuzuli, jitayarisheni na mauti kabla mauti hayajashuka. Yule mmoja alikuja kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, ya Rasulullah, mata saa, kiyama ni lini ya Rasulullah? Bwana Mtume alayhi salatu wasallam ameona huyo ana hamu sana na kufa, ana haraka sana, maana kama amechelewa duniani kuondoka. Amwambia madha adatta laha, ikiwa wauliza kuhusu kiyama, umejitayarisha na nini kwa kiyama wewe? Kuonesha kwamba kiyama na mauti na akhira ni kitu ambacho kwamba lazima tujitayarishe. Ndio Mwenyezi Mungu akasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ametuumba kisha baadaye atuondoshe. Lengo na shabaha ni kutuangalia na kutufanyia ikhtibar na kutuonja ni nani katika sisi atakayekuwa na amali nzuri. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe na amali nzuri, atupe himma na hamu na taufiki na taisiri ya kuweza kuelekea katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayhi wa allahumma lilkhair wa inna alayhi. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ahsant, jazakallah khair. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal, murrin wa hal. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali. Mpaka hapa tulipofika kuna la ziada isipokuwa kuwashukuru kwa niaba ya idara ya Masjid Al-Huda ikiongozwa na mzee wetu Fadilatu Sheikh Salim bin Abi Bakr Baajabir, Mungu ampe umri na afya. Tunawashukuru sana nyote kuinua hatua zenu kuja kujumuika nasi katika tausia kama hii ya Alwalid Sheikh Salim bin Ahmad bin Tayyib Baajabir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu inshallah, amjumuishe na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Al-Firdaus Al-A'la. Inshallah tutatiliwa dua na Said Abdul Qadir Bahsan hapa, kisha tutaadhiniwa, kisha tutasali, kisha tutateremka chini kwa ajili ya tabarruk.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Amen.
اللهم أثبنا من محض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وما حللناه وما سبحناه وما استغفرناه وما صلينا على حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأوصل اللهم ذلك الثواب إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسائر الأنبياء المرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وأخواننا وأخواتنا ومشايخنا ومعلمينا وأصحابنا وأزواجنا ومحبنا والذين وذبائنا علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه وأحسن إليه ومن أحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ثم إلى روح من قصدنا هذه التلاوة لأجل عبدك المرحوم، اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء لجميع من النار، واتقا لهم وفكاكا لهم واغفر لهم وارحمهم واجمعنا وإياهم في ذلك رحمتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم آجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Huruma Islamic Center Kiamaiko, Nairobi ilianzishwa mnamo mwaka wa